Mtetezi wa mama.
Mama anatosha, tumaini la Tanzania. Rukwa hakuna kilichosimama, mitano tena.
Vijana, mtetezi wa mama na jinsi mnavyoweza kupekenyua pekenyua. Maanake hii ni kupekenyua pekenyua. Msingekuwa mnapekenyua pekenyua leo hii msingemwona Aisha. Sawa? Kwa hiyo naona kwa sababu ni siku ya mama yetu kuzaliwa, mnaweza mkakata keki tukamlisha Aisha naye akafurahi akajiona kwamba kwenye dunia hii na yeye yupo. Tuomba na mimi.
Wa mama mkoa wa Rukwa, kama unatusikia, ndo sisi hapa tumekuja kuwatembelea watoto wenye mahitaji maalum, lakini pia watu wale ambao hawajiwezi. Tumekuja na chochote kitu, tunaomba ukipokee. Tunajua huu ndio mwanzo, lakini pia ndio imekuwa source. Tumeona hawa watoto na sisi tutafikisha sehemu husika. Sio Aisha akae hapa nyumbani, mwisho wa siku tunataka aondoke akasome. Hawa watoto wana vipaji, wana muda wao, lakini tumewatenga kwa sababu ya madhaifu yao.
Sisi ni nani jamaa?
Sisi mtetezi.
Sisi ni nani jamaa?
Sisi mtetezi. Taifa linatutegemea, wazee wanatutegemea. Sisi mtetezi.
Sisi
Mama anatosha, tumaini la Tanzania. Rukwa hakuna kilichosimama, mitano tena.
Mzee wetu tulioko mbele yetu ni vijana wa mtetezi wa mama. Tunavyosema mama ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeongozana na chifu wa himaya ya Mwene Kapufi, tumekuja kuwatembelea watu wenye uhitaji maalumu na watu ambao ni wazee kama
Bibi oye!
Nani ana stiki? Na kwa sababu mnaweza mkawepo, ila wakawepo watu wakuja kuwaona nyie hawapo, kwa sababu hawajui uwepo wenu. Kwa hiyo tumekujeni sisi kama kusafisha njia, baada ya hapo wengine watakuja. Asante. Tumekuja na kichache, lakini pia tuna keki ya mama kwa sababu leo ni siku ya happy birthday ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tutashiriki keki ya pamoja. Keki yetu hii hapa. Utarisha viongozi tulioambatana nao, lakini pia tuna kichache tulichokuja nacho kwa ajili ya kukutia moyo mzee wetu.
Niombe viongozi wa wilaya waje, katibu, mwenyekiti na muhamasa mje hapa mle keki. Zamu yenu sasa. Anza na chifu. Mmepiga picha? Mwenyekiti, mwenyekiti,
Sasa utamlisha mwenyekiti.
Mwenyekiti wa manispaa.
Watakula
Mwe mnasikia vizuri ninachoelekeza. Mwenyekiti, katibu na mwenezi wa manispaa waje hapa. Ndio zamu yao sasa kula hapa.
Simamia, kusimamia huko kwanza.
Simamia kwa wapi?
Mama Samia oye! Oye! Mama Samia oye!
Mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Wala hapana mbele za Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda.
Mkonesha. Wamekuletea kasukari, wamekuletea na sabuni.
Hao ni
Sawa?
Sasa msaidizi wake yuko wapi?
Unaweza anatembeaga mwenyewe. Pale kwenye nyumba ya mwene unapafahamu?
Nimekwambiaje?
Tusimsumbue.
Ngoja. Utakuja. Unaweza ukaja. Basi usije, basi tulitaka uje ule chakula na hawa.
Ali basi ali na yakupela na kasentika. Sawa, hela. Haya, washukuru. Asante. Wamekuletea sabuni miche mitatu, sawa, na kasukari. Sukari kilo 1. Basi muingizieni ndani.
Lakini hii ni njia yangu ya kwenda kanisani. Huyu bibi ana changamoto kiasi ambacho kwanza nichukue nafasi kuwashukuru.
Amina.
Kwanza namshukuru Baba kwa sababu hawa pengine wasingeona, wewe ulishaona, ndio maana kaongoza kaja huko.
Asante sana. Ndio najua sana. Ndio.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa ujio wenu, lakini kuna kitu ambacho nimekiona, si ndio? Na kuna kitu nimejifunza.
Ndio.
Tuna wazazi ambao pengine washatelekezwa, lakini mzazi si yule tu mtoto aliyezaliwa, hata wewe jirani unaweza kuwa mtoto kwa yule mtu ambaye labda ametelekezwa.
Ndio.
Mazingira mmeshayaona, si ndio? Lakini kuna baadhi ya watoto pia ambao wametangulia mbele za haki ambao ndio wamepitia wakati mgumu kupitia mikono ya huyu huyu bibi. Kwa hiyo isiwe mwisho, isiwe mwisho, bali pia kupitia huyu bibi uwe tena na wewe ni mwanzo wa kuwatafuta tena wahitaji wengine kama huyu.
Amina. Mimi.
Naomba Mungu awabariki sana, awajaze pale mlipopunguza, lakini pia mnakoenda muendelee pia kumkumbuka huyu bibi.
Amina. Amina. Amina.
Chochote kile unachokutana nacho ambacho kinaweza kumsaidia huyu bibi, hata ukija peke yako, huyu bibi yuko wazi muda wote.
Amina.
Ona shangaa na Samia kila niendapo namkuta. Nikienda Mbeya namkuta, namkuta. Nikienda Kigoma